Media. Foya Media.
Karibu sana wapenzi wasikilizaji wa stori pendwa kabisa ya Why Me. Imetungwa na Edmund Edward, ninasomwa kwenu na Mr. Balongo. Kwa majina naitwa Raymond Remji. Ni kijana mwenye umri wa miaka 27 sasa. Nimepata kazi katika kampuni ya Jembe jijini Mwanza nchini Tanzania. Baada ya kuhitimu masomo yangu ya elimu ya biashara katika chuo cha CBE. Nimekuwa sasa. Familia yangu ilikuwa ni familia ya chini sana. Maisha yangu nimepitia maisha magumu sana. Nimelelewa katika familia ya kimasikini. Nimelelewa katika familia ya kuhangaika na kutafuta. Nimeishi katika maisha ya majaribu sana, kiasi cha kujiuliza kwa nini mimi? Kiasi cha kukosa tumaini la kuishi wakati mwingine. Kipindi niko darasa la 6, niliweza kuwa na akili ya kujitambua kidogo. Nilikuwa na uchangamfu wa usoni tu, lakini moyoni hapana. Baba yangu na mama yangu walikuwa ni watu wa kunifariji, na huku wakiniambia, mwanetu, soma maana elimu ndio mkombozi wako wewe mwenyewe. Sikusita kusoma, sikukataa kusoma, japo ilikuwa ni kusuasua, yani leo naenda kesho hapana. Nilikuwa ni mtu sana wa kuchunga ng'ombe na wakati mwingine kwenda samaki kuvua ziwani. Maisha yangu yalikuwa ni ya kila siku kuhangaika. Maisha yangu yalikuwa muda mwingine ni kuchekwa na wanafunzi wenzangu, kwa sababu kuoga kwangu ilikuwa ni jitihada tu. Muda mwingine namaliza hata wiki mbili sijaoga, na wakati mwingine ng'ombe wananinuka mwili mzima shombo, yani nasema. Kila ilivyokuwa inafika asubuhi, ilinibidi niweze kukamua maziwa na kuanza kutembeza kwa wenye nyumba, alafu mengine napeleka shule kwa walimu wangu wawili. Ukweli maisha yalikuwa magumu sana, yalikuwa magumu. Nilipambana sana kwa sababu nilikuwa na dada yangu ambaye alikuwa kidogo amenizidi darasa, lakini maisha pia yalikuwa yamemshinda. Maisha magumu sana yalimshinda kabisa. Siku moja ilikuwa ni siku ya kufanya mitihani ya mchujo kuingia darasa la 7. Na mimi nilikuwa miongoni mwa vijana ambao walikuwa inabidi wafanye mitihani hiyo. Niliweza kujiandaa, lakini vigezo na masharti yake ni kuvaa sare, yani uvae nguo nyeupe, shati, kaptula ya kaki, soksi na viatu vyeusi. Ukweli sikuwa na viatu vya kuvaa. Sikuwa na viatu kabisa, maana nilikuwa nina yebo yebo, viatu vile vya yebo vilaini. Sikuwa na viatu kabisa, na nilikuwa sina mtu yeyote wa kumuomba msaada kuhusu viatu vya kuvaa, zaidi ya kulia tu na kuumia, kwa sababu wazazi wangu, familia ni ya chini, familia ni ya chini kabisa. Basi dada yangu aliweza kunipatia viatu vyake vya kike, yaani raba zile za chini. Nami nilifurahi, lakini moyoni sikuwa na tumaini, kwa sababu ni viatu vya kike na sio vya kiume.
Niliumia sana ndani ya moyo, lakini acha tu wanione na mimi ni sawa na wengine. Nilivumilia, nilivumilia kweli. Asubuhi ilivyowasili, niliweza kuvaa shati yangu nyeupe iliyokuwa imepigwa pasi ya mkaa na kuwekwa buibui kwa nyuma na huku imechanika kwa pani. Kaptula yangu ya kaki na soksi zangu za pundamilia nilizolefusha mpaka kwenye magoti na nikiwekea laba za dada yangu na kudunda kwenda shule. Wakati natembea naenda shule, nikawa nakimbia kwa sababu nilianza kutembeza maziwa kwanza, na darasani ilikuwa inabidi uingie saa 2. Sitosahau hiyo siku, nilikuwa nimejiona nimependeza sana, lakini chini laba za kike. Lakini ghafla tope likapiga la gari ambayo ilikuwa inaenda mwendo kasi ya Defender. Tope lilinijaa mwili mzima na nguo zangu nilizokuwa nimevaa. Sikujali matope niliyokuwa nayo, bali niliwaza mtihani kwa sababu mimi ndo nategemewa ndani ya familia. Niliweza kukimbia na kuwahi shule, na nilipofika shule kidogo mwalimu anizuie kwa sababu ya uchafu niliokuwa nao, lakini mwalimu mmoja akanionea huruma. Mwalimu Bakari, namshukuru sana, akasema muache, muache aende afanye mtihani na wenzake. Sasa huyu ana nini kwanza? Hata alivyo darasani atakuwa nani? Ahudhurii vipindi na mtihani anaenda kufanya nini? Hapana, mwache, mwache, alisema mwalimu Bakari, huku naomba ili iwe sawa. Niliweza kufanya mtihani wangu wa kwanza, na nilivyomaliza mtihani wangu ile wakati natoka, wenzangu walinicheka sana. Muone dada huyo. Muone dada. Yaani mpaka unavaa viatu vya dada yako. Si uache shule tu uende ukavue wewe. Si uache shule tu uende ukalime kwanza. Maneno ya watu walisema wanafunzi wenzangu, lakini nilikuwa ni wakulia moyoni. Kwa nini mimi ndo mtu wa kufanyiwa hivi? Kwa nini mimi? Nilivumilia maneno yaliyosemwa, na hata wakati wa kula mchana nilitengwa. Nilikuwa ni mtu wa huzuni, kwa sababu hata muda mwingine kucha zangu za mikono kuzikata ilikuwa ni vigumu, na nilikuwa hata sina fahamu hizo. Kweli maisha. Nilimaliza mtihani wangu nikarudi nyumbani na wenzangu, lakini watu wa kunitenga tu, niko mwenyewe. Walinitenga wenzangu. Baadaye niliweza kurudi siku ya pili ya Alhamisi kumaliza mitihani, na wakati narudi nyumbani sole ziliweza kuachika za zile laba za dada yangu. Machozi yalinitoka kama mtoto. Machozi yalinitoka nikiwaza nitamwambia nini dada yangu, wakati na mwenyewe amesema akae nazo mpaka afanye mtihani, afanye sherehe ya darasa la 7. Nitamwambia nini wakati amenunua kwa ajili ya sherehe ya darasa la 7 na mimi nimeshazichana? Nilikosa la kufanya, nilishia kulia na huku wenzangu wakinicheka tu. Nilivua zile laba, nikaweza kujongea, nikatembea peku katika changalao la barabara. Usikose katika sehemu ya pili katika simulizi yetu ya Why Me. Je, Raymond atamwambiaje dada yake kuhusu zile raba alizozichana?
Na maisha yake Raymond yatakuweje? Msimulizi wenu ni Mr. Balongo. Asante sana.